الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah, kiwa tuendelea na silsila ya halaka zetu za kukumbushana katika nguzo nne za dini, tukiwa tuongozwa na hadithi ya Jibril alayhi salam ambayo kwamba imepokewa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ilikuwa na maswali manne. Swali kuhusu al-Islam, swali la pili kuhusu al-iman, swali la tatu ilikuwa kuhusu al-ihsan, na swali la nne ilikuwa kuhusu al-ilmu bi alamati as-saa ama amaratu as-saa. Na insha Allah taala katika halaka mbili zilizobaki nazo ya leo na kesho tutazungumza swali la nne ambalo ni al-ilmu bi alamati as-saa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu ambayo kwamba aliulizwa na Jibril maswali, Jibril alayhi salam alimuuliza akhbirni ani saa, niambie kiyama ni lini. Na ulama wametofautiana katika kutafsiri maana ya as-saa. Wako waliosema kuwa as-saa ni maana ya kiyama, wako waliosema kuwa as-saa ni fatratun min az-zaman, juz'un min az-zaman, na hivyo ndivyo ilivyo katika lugha, saa maana yake juz'un min az-zaman. Lakini wakaja wakasema, je, hadha al-juz'u min az-zaman huwa yawm al-qiyama faqat, ama as-saa ni ma qabla al-qiyama min amarat wa alamat, pia zinaingia katika as-saa, yani yale yanayotangulia kabla ya kiyama, mabadiliko yanayotokea kabla ya kiyama kukaribia, je, yanahesabiwa pia ni katika as-saa ama hayahesabiwi? Na ulama wana khilafu nyingi katika kauli kama hizo. Alhasil ni kuwa sisi katika hadithi tunaoisoma tunaona kuwa swali la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa ni lini saa, kiyama ni lini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu kumwambia mal mas'ulu biha bi'alama min as-sa'il, huyo aliulizwa hajui kama vile mwenye kuuliza hajui. Yani mwenye kuulizwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyeuliza ni Jibril. Mtume akamwambia mimi na wewe sote hatujui kiyama ni lini, kwa sababu anayejua kiyama ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maana lini kitasimama kiyama? Qul innama ilmuha 'inda rabbi la yujalliha illa liwaqtiha yasalunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, Allah sema fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Jibril hakutosheka, akamuongezea swali la tano, ambapo kwamba swali la tano hili ni far'i katika swali la nne, ni branch. Akamwambia akhbirni an amaratiha, nieleze alama, signs ambapo kwamba zikifika tujue kiyama kimekaribia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja sign mbili katika hadithi kama hii, ambao ndio main major signs. Kisha alama za kiyama ziko nyingi. Hapa Mtume anataja mbili. Ya kwanza anasema antalida al-amatu rabbataha, ambayo tutaizungumza leo alama hii ya kwanza. Ya pili akasema antaral hufata al-urata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Inshallah hiyo tutaizungumza siku ya kesho. Lakini kwa jumla alama za kiyama ni nyingi sana. Ulama wamegawanya, kuna alama ndogo, kisha kuna alama wusta za katikati, kisha kuna alamatul kubra. Na katika kugawanya hizi sughra, wusta, kubra, ulama wana akwali tofauti. Kuna walosema kwanza zinakuja sughra mpaka zimalizike, kisha zinakuja wusta mpaka zimalizike, kisha zinaanza kubra. Na kuna walosema la, Alama za kiyama zaingiliana. Yaweza kuja sughra baada ya wusta, yaweza kuja kubra ikaanza kabla wusta kumalizika, yani zinaingiliana na zinavaliana. Na kitu muhimu kutanabahishana katika alama za kiyama, watu wengi wakisikia mtu azungumza kuhusu alama za kiyama wanachukua kama negative, kuwa kama ni kutisha, ni kama kukata tamaa na maisha, yani wanaichukua from negative perspective, yani kuwa ni kama kuvunjika morali, siwezi kufanya kitu basi kwisha, hakuna cha kufanya tena, kiyama kishafika, zama zimekwisha. Lakini sio lengo letu. Tukisema alama za kiyama, twasema kama ukiambiwa wewe kuna bumps ahead pale, manake alama ni signs. Hizi signs za kuonyesha wapi kuko safe, wapi kuna risk. Kwa hivyo wewe ukiwa mtu amekuonyesha signs za barabarani, hapa kuna bumps, hapa hakuna, hapa kuna kadha, hapa kuna sharp corner, utamshukuru, utamwambia wewe unitisha. Uzuri ni wewe ufurahi na ile elimu kwa kuwa umejua namna ya kuwa safe, namna ya kuplay safe. Kwa hivyo zile ilmu tulisoma mwanzo, Islam, iman, ihsan, hizi ni elimu muhimu sana, ni thawabi. Na mtu akisoma hizo aweza kufaulu, lakini asiposoma hii ya nne ya alama za kiyama aweza akaruka bumps akarusha gari, kwa sababu hakujua wapi ndo kuna bumps, wapi kuna sharp corner. Ni kama mtu akichukua chombo, hiyo ni gari, meli, akaingia baharini, hana map ya baharini, hajui wapi kuko shallow, wapi kuko deep, wapi kuna majabali, wapi hakuna. Bahati nasibu aweza akafaulu akafika salama, lakini yuko katika risk ya ku accident ama hayuko katika risk ya accident, yuko. Kwa hivyo ndio hivyo hivyo, mtu anayesoma Islam, iman na ihsan bila kusoma alama za kiyama aweza akasave, lakini yuko at risk, kwa sababu ikimtokea alama yote hatojua hii alama yamaanisha nini, hatojua Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka mimi nifanye nini katika wakati kama huu. Maanake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika alama zote alizoeleza, kama ni alama nzuri na kama ni alama mbaya, Mtume ameeleza Muislamu achukue msimamo gani. Ametueleza tu kama ni alama ya hatari, vipi uta play safe. Kama ni alama ya bishara ya kheri, vipi utafanya bidii uwe na wao wale watu. Kwa hivyo ni muhimu sana kusoma alamat kama hizi za as-saa. Insha Allah taala tutapitia alama ya kwanza leo, kisha kesho insha Allah taala tutamalizia na alama ya pili. Kama tulivyosema, alama ni nyingi katika alama za kiyama ambao kwamba ulama wamezungumza. Katika mfano alama ndogo, ulama wasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kwake ni alama ya kiyama. Mtume asema ana wasaa bu'ithtu kahatain, mimi na kiyama tumetumilizwa hivi. Akafanya vidole vyake viwili hivi, manake mimi nimekuja, alama kiyama kiko nyuma yangu, mimi na kiyama tumetumwa hivi. Ikiwa mimi nishakuja, manake next nini? Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza katika alama za kiyama uraibu, ulevi kuzidi, riba kuzidi, wasomaji kuwa wingi, wasomi kwa wachache. Yani wasomaji pengine wa Qur'ani wahodari, lakini kufahamu ile Qur'ani hakuna kufahamu, ama kufanyia kazi Qur'ani hakuna. Kuenea uchawi, kufa watu wema na wanazuoni kufa, na mengi katika alama za kiyama. Katika alama, baadhi ya alama ambazo kwamba Mtume Muhammad sallam amesema alama ndogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alama za katikati, Mtume kufa kwake ni alama ya kiyama. Kufa Saidina Uthman bin Affan, kuuliwa kwake ni katika alama za kiyama. Kutokea fitna baina masahaba ni katika alama za kiyama. Kisha kuna alama kubwa ambazo kwamba sote tutazisubiri, hazijafika bado. Alama ya kwanza ni kuja kwa Imamu al-Mahdi radhiyallahu anhu wardah. Alama ya pili kuja kwa Dajjal. Alama ya tatu kuteremka Nabii Isa alayhi salam.
Alama ya nne kuja kina Yajuj wa Majuj, ambao kwamba sasa hii chakula chao chatengezwa kwa wingi, ha? Watu waandalia vyakula magorofa magorofa magorofa, waandaliwa Yajuj na Majuj vyakula vyao. Kutoka mnyama mkubwa, kutoka jua badala ya kutoka east litoke upande wa west, na mengi katika mpaka mwisho kufika alama ya mwisho wa kiyama ni Israfil kupuliza katika trumpet yake. Kwa hivyo hizi zote ni alama ambazo kwamba zinakuja muda tofauti tofauti, lakini alama ambayo kama Mtume Muhammad ameitaja kwenye hadithi ya Jibril alayhi salam, Mtume amesema antalida al-amatu rabbataha. Al-ama, antalida manake azae. Al-ama katika lugha ya Kiarabu ama ni mwanamke, ama ni mwanamke. Katika fiqh ya Kiislamu ama imetumika kama slave wa kike. Utaona Allah kwenye Qur'ani anasema, akimaanisha kuwa ama ni mwanamke yoyote, asema wala amatun mu'minatun khairun min amatin mushrikatin. Ama manake mwanamke, kama vile mimi mwanamume naitwa Abdullah, mwanamke aitwa Amatullah. Lakini katika fiqhi imekuja maana khasa ya ama ni kuwa slave wa kike. Kama vile mimi katika fiqhi naitwa hur, mtumwa aitwa slave, abd. Lakini kijumla kwa Mungu sote ni slaves, sote sisi ni abidullah. Kwa hivyo Mtume asema antalida al-amatu rabbataha, katika alama ya kiyama ni mwanamke amzae mlezi wake. Ulama wakafasiri tafsiri nyingi, vipi mtoto amzae mamake, ama vipi mtoto amzae mlezi wake, ama vipi mtoto amzae masta wake. Katika kauli ya ulama waliosema ni kuwa Uislamu utakuja kuenea wakati wa khilafa, Uislamu utafungua miji mingi. Katika kufungua ile miji, Waislamu watachukua wanawake watekwa, sio? Katika kufungua miji kuna watekwa huchukuliwa. Katika watekwa kuna wanaume, kuna wanawake. Wanawake watekwa, ukimchukua kuwa ni wako, Allah amesema mamalakat aimanuhum, waweza kulala naye. Ukilala naye yule mwanamke ambaye ni mtumwa, ukizaa naye yule mtoto anakuwa ni boss wa mamake. Manake mtoto ni free, mama ni slave. Ndio tufahamiana vizuri. Mtume anasema antalida al-amatu rabbataha, mtoto yani mwanamke amzae mtu ambaye ni bosi wake. Yani wewe wazaa, lakini yule unayemzaa ndo anayekuongoza wewe. Ndo tafsiri moja ni kuwa Uislamu utapanuka, utaenda katika miji ambayo si ya Waislamu, watachukuliwa watekwa wa kiume na wa kike. Wale wa kike wakimilikiwa, mwanamume atakuwa weza kustarehe naye halali. Akipata mtoto, yule mtoto atakuwa ni free, hur. Yule mtoto, yule mamake atakuwa ni slave wa mtoto wake. Tufahamiana sijui. Katika maana nyingine wamesema ulama, watachukuliwa watu ambao ni watumwa, watalelewa, watazaliwa asili zao ni watumwa, kisha watakuja kushika position kubwa mpaka kuwa makhalifa katika dola ya Kiislamu. Na imetokea katika historia ya Kiislamu, watu ambao asili yao walikuwa ni slaves wakaja wakawa makhalifa katika Uislamu, katika dola Abasia na Umawiya na zingine. Katika maani nyingine, antalida al-amatu rabbataha, na ambao ndio maana tuishi nayo na ndio tutaikusudia zaidi, ni mama kumzaa mtoto, lakini yule mtoto ndio mwenye control ya yule mama ama baba. Yani mzazi amezaa mtoto wa kike ama wa kiume, lakini amri ya nani? Ya mtoto. Zamani ilikuwa baba akizaa, mama akizaa, ile chain of order command inakuja kutoka mzazi, anaambiwa mtoto fanya, na mtoto yuafuata bila kuquestion. Lakini itakuja wakati Mtume asema watoto ndo watatoa commands, amri kwa wazazi, na wazazi watafanya bila kuquestion. So hizi zama hizo matoko zama hizo.
Angalia wewe kuanzia lifestyle zetu, katika mavazi ya watoto wetu, katika shule wanasoma watoto wetu, katika vyakula vinavyopikwa nyumbani, katika safari wanazoenda watoto. Samahani, afu utaona watoto ndio wenye amri. Mtoto ashonesha nguo ya makosa na mama ndio yampeleka kwa fundi, akashonesha suruali kama ni pipe mtoto wa kike, na mama ndo alipa zile pesa. Na mama akisema kitu kidogo tu, mtoto anambia vaa wewe hiyo nguo, mimi ndo navaa, mama ndo avaa. Kwa hivyo tuko ama tuko antalida al-amatu rabbataha, kama ni hivyo mimi sivai, vaa wewe. Zamani ilikuwa baba akinunua nguo zaidi ameleta tu nyumbani. Siku hizi watoto wapo wao pesa, kajitafutie mwenyewe nguo. Nguo haina stara, mama hawezi kusema kitu. Nguo yenye kuvutia kwanza kuwa haijastiri, mwili uko uchi, kisha nguo ya attract. Hata buibui hujui ni buibui ama ni dress, yani ile buibui ataka buibui juu yake. Lakini mama hawezi kufanya kitu na baba hawezi kusema kitu, na pengine yule mtoto atoke kwenda shopping time anayotaka yeye. Kama ni Ramadhani, wakati watu waenda ishai, tarawih, yeye ndo ameenda shopping. Kwanza kabla hajaenda madukani, kwanza apite Makadara, afanye Safa na Marwa, sio? Afanye Safa na Marwa, Safa na Marwa, kisha wanywe maji ya Zamzam. Unajua maji ya Zamzam ya Mombasa? Maji ya Zamzam ya Mombasa slash. Ashakunywa maji ya Zamzam, kisha ndo aende dukani atafute nguo. Akishatoka dukani sasa atakwambia baba, mimi leo nalala kwa rafiki yangu, kisha enda tahajjud na yeye pamoja. Mtoto harudi nyumbani saa 8 ameenda tahajjud. Wewe kweli baba mama una amri kwa mtoto huyo? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqa Rasulullah. Baba na mama hana sei kwa mtoto wake. Aogopa nikimwambia kadha mtoto atakimbia, mtoto atakataa, mtoto atakasirika, mtoto atafanya hivi. Mtoto azunguka kwa mila mwisho, siku hizi kuanzia mwanzo wa Ramadhani azunguka, watu wako tarawih, yeye amedanganya na tarawih, kumbe ameenda Safa na Marwa. Akitoka madukani haendi kununua, aenda kuangalia, kila siku aenda kuangalia tu, kila siku aenda kuangalia tu. Akitoka kwa mila mwisho kuna na tahajjud excuse nyingine. Ulama wamekataza mtoto wa kike kuenda kuswali jamaa msikitini. Wacha tahajjud na tarawih. Jamaa ya faradhi ya dhuhri na asri wamekatazwa ikiwa wataleta fitna. Ikiwa mtoto wa kike kuenda kutaleta fitna, wamesema ni haramu mtoto wa kike kuenda kuswali faradhi msikitini. Vipi tarawih? Vipi tahajjud? Tahajjud hata mwanamume bora swali nyumbani kwake, isipokuwa ikiwa ataona uvivu, hana morali, atakuwa aende msikitini. Vipi mtoto wa kike wewe amruhusu aende atoke zefe, yeye na wenzake watatu wanne wafuatane mpaka msikitini? Tena msikiti sio pale pale karibu, watu waenda msikiti sijui msikiti wa fulani. Zamani ilikuwa magharibi watoto wa kike wako nyumbani, maghrib haifiki watoto wa kike wako nyumbani. Leo maghrib, aishai, sasa mpaka saa 8 usiku tembea, tafikiri mapolisi wazunguka usiku, kumbe na watoto wa Kiislamu wa kike wazunguka usiku. Kwa zote hizi ni katika jumla ya alama za kiyama. Antalida al-amatu rabbataha, mzazi awe ni baba ni mama atazaa, lakini mtoto ndio yuko kwa kontroli ya kumkontroli mzazi. Na katika tafsiri nyingine pia ambao ulama wamesema ni kuwa mtoto wa kike zamani ilikuwa mtoto wa kike yuko nyumbani kwake, hatoki nje. Ukaja ukoloni, ukaja ukasema Uislamu umenyanyasa wanawake, Muislamu amkataza mtoto wa kike kusoma, Waislamu wasomeshe wanawake, wakasema mtoto wa kike atolewe na aende shule, na yeye aende driving, na yeye aende bunge, na yeye aende kila mahali, sio? Ambapo kwa Muislamu amemweka mwanamke sehemu ya heshima zaidi, ya kuwa yeye ni queen, yuko served, kila kitu aletewa pale alipo. Akiwa ni binti babake ndo amletea, akiwa ni mke mume wake amletea, akiwa mama mtoto wake wa kiume amletea. Akawa watu wafanya shughuli nyingi, yeye yuko nyumbani, yani waletewa. Ndio viongozi wafanya hivyo. Sasa Uislamu ukamweka mwanamke nyumbani kama kiongozi, watu waende watafute wamletea. Lakini wazungu wasema mwanamke naye atoke, wakamdanganya, waonewa, wadhulumiwa, atoke. Sawa, atoke. Akatoka akasoma skuli, ashasoma skuli, kisha aende university, kisha kwenda university. Sisemi makosa, lakini nataka tufahamu hii hadithi. Mwanamke ameshaenda university, lengo nini? Maana zamani ilikuwa watu wasoma elimu kwa sababu ya kutoa ujinga, lakini siku hizi watu wasoma elimu kwa sababu ya kupata kazi. Sasa mtoto wa kike amesoma pengine kazi ya receptionist, amesoma front desk, ama amesoma engineer, ama amesoma kazi ya secretary, zote hizo. Akishamaliza ataka nyumbani, atakwenda wapi? Kazini. Hataolewa wale mwanamke? Ataolewa, ataolewa. Maana siku hizi pia kuna wanawake wasema wanataka kuwa self sufficient, hataki kutegemea mume, ataka yeye mwenyewe kila kitu, hataki kuolewa pia. Maana kama kuolewa ni udhalifu. Ataolewa, akiolewa atazaa, hazai? Atazaa. Sasa yule mwanamke ambaye ameolewa, amezaa na amesoma kazini, wale watoto nani anawalea? Alelewa na nani? Kuna wako ambao walelewa na mfanyakazi, sawa, lakini wako wengi ambao walelewa na hababa, ama hakuna? Yaani mamake yule mtoto wa kike ndo walea wajukuu. Kisha yule mtoto wa kike kazi yake nini? Yeye ni ku pay the bills za nyumba. Mtoto wa kike ndo alipa rent, alipa internet, alipa kila kitu. Mama yuko nyumbani, hababa yafagia, angalia watoto, afanye kadha, afanye kadha. Sasa antalida al-amatu rabbataha, yani mtoto wa kike amezaa, yani mama amezaa mtu ambaye ni master wake. Yani tumegeuza, ilikuwa mama akiwa mkubwa atumikiwe, sisi mama amekuwa mkubwa atumikia sisi. Kwa hivyo antalida al-amatu rabbataha ni mwanamke amzae ama bwana, si lazima mwanamke, baba ama mama azae mtoto ambaye mtoto atakuwa mcontrol yeye. Na hii haiku happen tu by chance, yani yote yamepangwa. Ilikuwa zamani akhlaq imefungamanishwa na elimu. Elimu yetu ni elimu ambayo yaenda na akhlaq. Utasikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema innama bu'ithtu muallima, sio mimi nimetumilizwa ni mwalimu. Hadithi nyingine akasema innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, mimi nimetumilizwa kutimiza tabia njema. Kwa hivyo elimu na tabia zafaa ziende sambamba. Lakini ukaja ukoloni na elimu ya kisasa ikatenganisha baina akhlaq na ilmu, baina tarbia na elimu. Ikawa elimu ni kitu tofauti, akhlaq ni kitu tofauti. Hata ikawa skuli kuna elimu zaitwa sciences, kuna elimu zaitwa arts, sio? Kuna arts na kuna college of arts na kuna college of sciences. Arts ndio itakuja Qur'ani, IRE, history, sio? Zinakuja kwenye arts. Sciences manake hizo chemistry, biology, mathematics na ulum. Kaenda Arabuni kule inaita qismul adab na qismul ulum. Kama kwamba adabu si elimu, zile si elimu na hizi hazifai kuwa na adabu, ambapo elimu yote lazima iwe na adabu. Adabu ndio roho ya elimu.
Ndio itaweza kukutumia, ni kama map, ile elimu utaitumia vipi? Kama ni elimu peke yake, hakuna mwenye elimu kushinda Ibilisi. Ibilisi ana elimu nyingi sana, lakini alikosa nini? Alikosa tarbia, alikosa adabu, alikosa akhlaq. Kwa hivyo elimu zetu leo tulizonazo ni elimu ambazo twazisoma za kutufundisha kukosa adabu, za kumfundisha mtoto wa Kiislamu kukosa haya. Kuanzia mtoto akipelekwa skuli akiwa desk moja mwanamke na mtoto wa kike tambua wadogo, lakini ndio mwanzo waanza kumfundisha kuwa haya, usiwe na haya, be brave. Kuanzia akiwa nursery, amekuja primary, wamweka ena mtoto wa kike mvulana na msichana desk moja. Tayari hii ni lesson tayari, kuwa usiogope mwanamume, ambapo Mtume sallam ametuambia farriqu bainal banati wal banin, tukaeke kando wavulana na wasichana. Sitoshe, shule tunazosoma walimu wanatusomesha. Mimi nasoma shule na wengi hapa wamesoma shule. Kuna walimu wangapi ambao wakusomesha English ama Kiswahili, kisha yule mwalimu ukimwangalia mavazi yake hayana elimu. Mwalimu amvaa skati kwa mapaja. Kweli kuna kusoma hapo? Kuna kusoma kweli hapo? Kwa hivyo tarbia imewekwa kama akhlaqi ni kitu mbali, manners na morals zimewekwa kando, elimu imewekwa kando. Kwa hivyo wewe waweza kuwa ibilisi lakini kwa mwanachuoni, maana yake ni hivyo. Yaani si lazima ukiwa mwanachuoni uwe na tabia nzuri. Mpaka imefika extent, kuna sehemu Kenya hii ayari yasomeshwa na Mkristo. Iko makuna. Mtu akufundisha swala, akufundisha wewe saumu, yeye mwenyewe hana swala, hana saumu, akufundisha wewe swala na saumu. Kwa hivyo ikawa ikafanywa yani separated, ilmu na akhlaq ikatenganishwa. Leo wangapi Mombasa, sitaki kutaja majina ya mashule, skuli high school za girls, watoto wa kike hawaruhusiwi kuvaa long sleeve. Tena pengine majina ya shule ya Kiislamu Mtoto wa kike haruhusiwi kuvaa long sleeve, na high school ni miaka mingapi? Ni 14 mpaka 18 au 17. Bali usibali ghao. Hapa mpaka hapa ni aura, si aura. Kuna walimu wa kiume makuna kwenye skuli, kuna staff wa kiume makuna, na mimi na wewe tutapeleka watu wetu, tupeleke. Kwa nini bana? Dharura. Nadhani hata mwajua shule nyingi ziko hivyo. Ni yani ukivaa long sleeve ni makosa, na buibui mwisho mlangoni. Ndivyo sivyo? Na kuna zingine wavaa mpaka skati mpaka hapa na chini hauruhusiwi kuvaa long. Ndani ya Mombasa ziko makuna. Pengine zingine za Kiislamu na zingine percentage kubwa wanafunzi ni Waislamu. Bali na zingine hata hijab haruhusiwi kuvaa. Lakini tuenda tafuta nini? Elimu, elimu, elimu ambao kesho yaje wamtoka na baba, kesho waje wamtoka na mama, kesho waje wamtoka na mkubwa wako. Yani elimu ambayo haina akhlaq. Kwa Mtume alisema itakuja wakati itakuwa elimu imebadilishwa malengo yake, elimu itavuliwa tabia. Imam Malik rahimahullah ta'ala nadhani ama Imam Abu Hanifa sema, nimesuhubiana na mwalimu wangu miaka 20, miaka miwili nimesoma elimu, miaka 18 nikasoma adabu. Asema natamani na yale miwili ya elimu nikaongeza ikawa ni 20 yote ni adabu. Hakuna kitu kama akhlaq, hakuna kitu kama manners, hakuna kitu kama morals, hakuna kitu kama Islamic values. Lakini ikiwa watu waenda shule asubuhi mpaka jioni, time yote yaspendiwa kule, kisha kule waenda mwalimu kashifu al-aura, wewe na mvulana na msichana makaa pamoja, wewe mwenyewe aura yako hujastiri, time ya swala haiheshimiki. Leo kuna shule wanafunzi akifanya makosa wakatazwa kwenda kuswali Mombasa hii, yaani mfanya makosa klasi amuende kuswali na msikiti pale pale skuli. Yaani swala yaweza kuwa punishment wewe kwa watu wasiswali, na watu wakanyamaza tu wakakubali. Kwa hivyo Uislamu tumefika hali ya udhaifu na hali ya kupenda dunia, ya kuwa tuko tayari yani kusacrifice anything katika values na morals za Kiislamu kwa sababu ya dunia. Leo kuna watoto wa Kiislamu wasoma shule za makanisa, wapo ama hakuna? Na wakienda kanisani kule waimba ama hawaimbi? Ha? Wako wanaosoma shule za mabaniani ama hakuna? Na kisha waimba ama waimbi nyimbo za kibaniani? Yesu ni elimu kweli, tafuta elimu. Kisha ataka yule mtoto aje kuheshimu wewe baba na mzazi na mama. Leo kuna watoto wa Kiislamu waishi kwenye hostels za Kikristo za kanisa ama kuna? Nenda university, sitaki kutaja miji. Kuanzia Nairobi, bara, vuka huko Nakuru, Eldoret, mpaka Kisumu. Watoto wa Kiislamu, baba na mama amekubali mtoto wa kike asafiri peke yake mpaka Kisumu, peke yake mtoto wa kike. Ampanda basi peke yake. Kule amfika hajui aishi na nani. Mwangu asoma daktari, engineer. Bana dharura siku hizi tutoke, lazima tuweze wazee wetu tena wengine mama sema sisi bana wazee wetu hawakutusomesha, angalau watu wetu wasome. Ama sema hivyo, sisi wazee wetu hawakutusomesha. Alhamdulillah, hawakukusomesha elimu hiyo ya sumu, lakini amekufundisha adabu, amekufundisha kushika mume. Leo angalia hao waliokwenda kusoma, wangapi wanashika ndoa? Wangapi waheshimu wazazi? Lakini watu hawajali. Muhimu mtu alete certificate. Na kisha subhanallah, hizo certificate utasoma. Zamani ilikuwa certificate peke yake. Zamani ilikuwa mtu akitaka kazi miaka 50 nyuma mtu aina class 8. Kisha ikawa class 8 haifai, mtu aina form 4. Form 4 haifai, mtu aina certificate. Certificate haifai, mtu aina degree. Sasa hii degree hafaa kitu. Ambayo degree bana mpaka upate masters. Masters mpaka upate PhD. Ukishapata PhD anambia bana sisi kweli ushapata, lakini mshahara wetu hatuwezi kukuajiri sisi. Yaani wewe uko above our capability ya kulipa. Kwa hivyo umesoma, karatasi zote unazo, umeziweka, umezikusanya, tafadhali ukampatie mwenye kuuza mihogo azifungie mihogo. Kwa sababu wewe tangu mwanzo ulisoma ilmu alwadhaif, ulisoma kwa sababu ya kazi. Na Uislamu haukuweka tu elimu kuwa ni elimu za kuandikwa kazi. Elimu wewe ukujua kupiga msumari na nyundo ni elimu, ule kushika nyundo na kushika msumari kwa gonga kwenye mbao ni elimu. Wewe kujua kushona viatu ni elimu. Wewe kujua kutengeza waya mwenyewe, kazi za mkono zote ni ilmu. Lakini leo zimewekwa kazi za mkono ni za failures. Ama sivyo? Kazi za mkono ni za watu waliofeli, wapelekwa technical university kufundisha kazi za mkono. Watu waliopasi wafundishwa kazi za makaratasi. Na kisha karatasi zile hazina kazi, ikija corona mshahara hakuna, wafanya kazi mshahara nusu. Na utakubali? Kwa sababu wewe huna elimu nyingine, elimu yako ni karatasi yako. Huna ujuzi wowote, huna maarifa yoyote. Kwa hivyo ikiwa tunataka sisi, haya mambo Mtume ashasema yatatokea na hayawezi kubadilika, lakini mimi na wewe na yule na fulani, ili tuokoke ni tuangalie vipi tutawasomesha watoto wetu elimu ambayo kwamba imefungamana na akhlaq. Na kama huna budi umempeleka kule, kila akirudi nyumbani, kama ni jioni, kama ni weekend, wa follow up vipi kuangalia zile somo za kule, utie antivirus. Na kama huna budi wewe kuingia kwenye kuruka baharini, angalau uvae floater, sio ndio usizame. Kwa hivyo kama huna budi kumpeleka university mtoto wako wa kike ama wa kiume, ama kumpeleka mahali fulani, at least mvalishe floater kabla hujamtupa pale. Lakini mtoto hujamfundisha Qur'an, hujamfundisha misingi ya akhlaq, hujamfundisha any principle za dini yake, kisha wamtie kisimani, kisha wataka kitoka waambie awe hajatota. Itawezekana? Na visa viko vingi. Siku moja isemekana, ameonekana mama anasema, amuita, ana mtoto mdogo kando nyumbani pale, amuita degree degree degree.
Watu washangaa, mbona mama amuita mtoto wake degree? Akiulizwa akasema kuna mtoto wangu wa kike aliniambia ameenda kusoma, ataleta nini? Asema ataniletea degree. Amekwenda amerudi ameleta ndio hiyo degree sasa iko nyumbani lelewa. Yani capital D. Si capital D ndio imeletwa. Wala sisemi kuwa hakuna wanaokwenda na wakarudi salama. Alhamdulillah, wako wengi ambao waenda wasoma, Mungu awahifadhi kurudi salama. Lakini ni bidii ya mzazi na kisha zaidi hifdhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huwezi kutegemea hifdhi ya Allah na wewe hujafanya bidii yako. At least kama kule kuna family, nenda ukasome, lakini utakaa nyumbani kwa anti yako. Ama hebu waenda wewe na nani, kuna msichana fulani mwingine waenda wa fulani waenda, mujulikane, mshikamane, mukae pamoja. Lakini mtoto amekwenda pengine yuko kama stay na kafir, wakana wewe wana mtoto yuaje tu, wasubiri holidays aje arudi zake, akimaliza nkuletea mume, huna budi utakubali ukatae, ni huyu mume ni huyu. Kwa hivyo turudi katika dini yetu, na hizi alama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezibainisha akaeleza ili tutahadhari, kwa kuwa kutakuwa na mabadiliko katika akhlaq na katika ilmu, mambo yatakuwa kinyume, badala ya kusikizwa ni wazazi watakuwa wasikizwa ni watoto. Elimu kwa ajili isome kwa sababu ya elimu, itasoma elimu kwa sababu ya makaratasi, na elimu itakuwa sababu ya fasadi. Elimu ilikuwa itengeze, lakini elimu ya siku hizi yaharibu. Elimu ya siku hizi yaleta kibri, elimu ya siku hizi yaleta dharau, yaleta kubaguana. Na elimu ya siku hizi, elimu yenyewe iko politicized. Yani elimu sisi twasoma miaka yote tangu elimu tuseme tumeletewa hizi shule tangu yani independence mpaka leo, ni wachache usikie Mkenya amekuwa expert, amevumbua kitu fulani, very rare. Kwa hivyo sisi twasoma kote kisha twaja kuandikwa kazi tu, yani sisi twa learn to be employed, lakini we don't learn to discover things. Yani hatupawi ile misingi ya elimu yenyewe, sababu vile vitu vya juu juu ambao mkisoma wao wa discover, sisi tuje tufanye kazi zao. Kwa hivyo muhimu sana turudi katika misingi yetu ya dini. Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie katika nyakati zetu, na hiyo ni alama moja insha Allah taala. Alama ya mwisho ya pili tutaeleza kesho pamoja na kumaliza darasa yetu insha Allah taala. Allah subhanahu wa ta'ala jalla alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, alhamdulillahi rabbil alamin.